Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, mimi ni Elisafi Fadhili na tuko hapa kukujuza kile ambacho kimejiri leo. Katika habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamefikia makubaliano ya kumwongeza mkataba golikipa wao Aishi Salum Manula, mkataba ambao utamfanya Aishi Manula aendelee kuhudumu katika klabu ya Simba kwa misimu mingine mitatu. Mkataba huu utaisha 2025. Itakumbukwa Aishi Manula alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba mwaka 2017 akitokea katika klabu ya Azam FC ya jijini Dar es Salaam. Aishi Manula amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali, lakini pia akifanikiwa kunyakua mataji mbalimbali akiwa na klabu ya Simba. Itakumbukwa mwaka 2018 Aishi Manula aliibuka kuwa golkipa bora wa msimu, lakini pia alisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufika robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Aishi Manula ameisaidia Simba kushiriki katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika kwa misimu robo fainali kwa misimu miwili, lakini pia akisaidia Simba kushinda mataji ya Azam Sports Federation, lakini pia mataji ya ligi kuu kwa misimu minne mfululizo. Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa bora katika nchi ya Tanzania, lakini katika bara la Afrika. Aishi Manula ataisaidia Simba katika kutetea taji lake ambalo walilipoteza msimu uliopita dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuisaidia Simba kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hayo yote tutayaona kwa sababu ataendelea kuwepo kwa misimu mingine mitatu. Mimi ni Elsa Fadhili na hii ni Nguruka TV. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kushare kwa sababu hapa ndiko chimbo la habari zote za ukweli za kimichezo, za kisiasa, za kijamii na aina zote za habari. Bye bye.